Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Khamis Abdallah na hii ni Abuu Jdawi Online TV. Karibu katika makala fupi inayoangazia mzozo wa Palestina na Israel. Kwa takriban miongo kadhaa sasa, dunia imekuwa ikishuhudia mzozo wa aina yake. Hivi karibuni kumeshuhudiwa mzozo uliotokea katika msikiti wa Aqsa ambao umepelekea ghasia kubwa na baadaye kuzua vita vikubwa vya urushwaji wa roketi na makombora katika nchi hizi mbili. Japokuwa kwa sasa Palestina imeelemewa kabisa na mashambulizi makubwa kutoka Israel. Licha ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuonya kuwa mapigano zaidi yanaweza kutumbukiza eneo hili katika mgogoro ambao hauwezi kuhimiliwa. Katika hali isiyo ya kawaida, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuendelea kujibu kwa nguvu mashambulio ya roketi wakati wito ukitolewa na jamii ya kimataifa kumaliza mzozo huo. Rais wa Marekani Joe Biden alimpigia simu Bwana Netanyahu na Rais wa Palestina Mahmoud Abbas kuelezea wasiwasi juu ya hali hiyo siku ya Jumamosi. Tangu mapigano yalipoanza Jumatatu, watu wasiopungua 174 wameuawa huko Gaza, wakiwemo watoto 47 na wanawake 29, huku watu 1200 wakijeruhiwa kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas. Israel inasema makumi ya wanamgambo ni miongoni mwa waliokufa. Shambulizi la anga lililofanywa na Israel kwenye ukanda wa Gaza limeporomosha jengo la ghorofa 12 lenye ofisi kadhaa za mashirika ya habari duniani. Tukio hilo linatajwa kuwa hatua ya karibuni kabisa ya jeshi la Israel kujaribu kuzima kazi ya kuripoti inayoendelea kwenye ukanda wa Gaza wakati likiendelea kupambana na wanamgambo wa Hamas. Shambulio la ghorofa 12 limetokea saa moja baada ya jeshi la Israel kuamuru watu kulihama jengo hilo ambalo lilikuwa ni ofisi ya shirika la habari la Associated Press, kituo cha televisheni cha Al Jazeera, ofisi nyingine pamoja na makazi ya watu. Fahamu chanzo cha uhasama kati ya Israel na Palestina. Mgogoro kati ya Israel na Palestina umekuwepo kwa miongo kadhaa sasa, na suala la umiliki wa ardhi ndiyo limetajwa kuwa nyeti. Je, mzozo huo ulianzaje? Uingereza ilichukua na kudhibiti eneo linalojulikana kama Palestine baada ya mtawala wa eneo hilo la Mashariki ya Kati, Falme wa Ottoman, kushindwa katika vita vya dunia vya kwanza. Ardhi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Wayahudi walio wachache na Waarabu walio wengi. Uhasama baina ya makundi haya mawili ulianza wakati jamii ya kimataifa ilipopatia Uingereza jukumu la kuwapatia makazi Wayahudi katika eneo la Wapalestina. Kwa upande wa Wayahudi, eneo hilo lilikuwa la mababu zao, lakini Waarabu wa Palestina pia nao walidai kumiliki ardhi hiyo na hivyo basi wakapinga mpango huo. Kati ya mwaka 1920 na miaka ya 40, idadi ya Wayahudi iliyowasili katika eneo hilo iliongezeka, huku wengi wakitoroka kuuawa barani Ulaya na kutafuta eneo la kuishi baada ya mauaji ya Holocaust ya vita vya dunia vya pili. Ghasia kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza ziliongezeka. Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura kwa Palestina kugawanywa kati ya mataifa ya Wayahudi na Wapalestina, huku mji wa Jerusalem ukiwa mji wa kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na Wayahudi lakini ukakataliwa na Waarabu na haukutekelezwa. Mwaka 1984, baada ya kushindwa kutatua mgogoro huo, watawala wa Uingereza waliondoka na viongozi wa Kiyahudi wakatangaza uanzishwaji wa taifa la Israel. Wapalestina wengi walipinga na vita vikaanza. Wanajeshi kutoka mataifa ya jirani ya Kiarabu walivamia. Mamia ya maelfu ya raia wa Kipalestina walitoroka ama kulazimishwa kutoka katika makazi yao kwa kile walichokiita Al-Nakba au janga. Wakati vita vilipoisha mwaka uliofuata, Israel ilikuwa ikidhibiti eneo kubwa. Jordan iliteka ardhi iliyojulikana baadaye kama West Bank, huku Misri ikinyakua eneo la Gaza. Jerusalem ikagawanywa kati ya wanajeshi wa Israel waliopo magharibi na wanajeshi wa Jordan waliopo mashariki. Kwa kuwa hakukuwepo kwa mkataba wa amani, kila upande ulilaumu mwingine. Kulikuwa na vita zaidi kwa miongo kadhaa.
Katika vita vingine mwaka 1967, Israel ililiteka eneo la mashariki mwa Jerusalem na lile la West Bank pamoja na eneo kubwa la Mlima Golan iliyopo Syria, Gaza na rasi ya Sinai iliyopo Misri. Wakimbizi wengi wa Palestina wanaishi katika eneo la Gaza na West Bank pamoja na mataifa jirani ya Jordan, Syria na Lebanon. Wao na wajukuu wao hawakuruhusiwa na Israel kurudi katika makazi yao. Israel inasema kuwa hatua hiyo itazidi nchi hiyo na kutishia uwepo wake kama taifa la Wayahudi. Israel bado inasalia kulidhibiti eneo la West Bank na ijapokuwa iliondoka katika ukanda wa Gaza, Umoja wa Mataifa unalitambua eneo hilo kama eneo lililotekwa. Israel inadai kumiliki Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, huku Palestina ikidai kuwa Jerusalem ya Mashariki ndiyo itakayokuwa mji mkuu wake wa taifa hilo lijalo la Kipalestina. Ni Marekani pekee inayotambua kwamba Jerusalem ni eneo la Israel. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, Israel imekuwa ikijenga makazi katika maeneo hayo ambapo takriban raia 600,000 wa Kiyahudi wanaishi. Palestina inasema kuwa makazi hayo ni haramu na ni kinyume cha sheria ya kimataifa na kikwazo cha kuleta amani, lakini Israel imekana hilo. Unataka kujua nini kinachoendelea? Iko hivi. Hali ya wasiwasi ipo juu kati ya raia wa Israel na Palestina wanaoishi mashariki mwa Jerusalem katika eneo la Gaza na lile la West Bank. Gaza inatawaliwa na kundi la wapiganaji wa Kipalestina kwa jina la Hamas ambalo lilipigana na Israel mara nyingi. Israel na Misri wanadhibiti eneo la mpakani la Gaza ili kuzuia silaha kusafirishwa hadi kwa wapiganaji wa Hamas. Raia wa Palestina wanaoishi Gaza pamoja na West Bank wanasema kuwa wanateseka kutokana na vitendo vya Israel na vikwazo. Israel inasema inatekeleza vitendo hivyo ili kujilinda dhidi ya ghasia za Palestina. Kwa kipindi cha mwaka mmoja kilichopita, kumekuwa na ghasia katika mpaka wa Gaza na Israel. Raia wa Palestina wamekuwa wakifanya maandamano wakiwataka wakimbizi kurudi katika makazi yao katika eneo ambalo sasa ni la Israel. Israel inasema kuwa waandamanaji hao wanatumika kama ngao ili kuwashambulia. Makumi ya raia wa Kipalestina wameuawa na wanajeshi wa Israel ambao wanasema wanachukua hatua hiyo kujilinda. Kuna masuala kadhaa ambayo Israel na Palestina hawawezi kukabiliana. Masuala hayo yanashirikisha maswali kama vile nini hatima ya wakimbizi wa Palestina iwapo makazi ya Wayahudi ya West Bank yanafaa kuondolewa ama yaachwe, iwapo wawili hao wanafaa kutumia kwa pamoja mji wa Jerusalem, na pengine kubwa zaidi ni iwapo taifa la Palestina linafaa kutengenezwa pamoja na lile la Israel. Mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanyika kwa zaidi ya miaka 25 sasa, lakini kufikia sasa hakuna suluhu ya mzozo huo. Ni ipi hatma ya mzozo huo? Kwa kifupi, hali hiyo haiwezi kutatuliwa hivi karibuni.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.